Sana sana kwa wanaume, you sleep with a lady, biashara zako zinaisha, unafutwa kazi, life yako inaanza kuenda hivi hivi, udhoofika, family, mashida mingi mingi, ama hata unakufa kama hao wenye wanakufa juu ya wasichana, juu ya lodging. Some of these cases watu wana ignore, but hizi ni ma rituals zinafanywa. And sahii ukianza kuuliza hapa nje mwanaume mwenye ashailala na mwanamke alafu life yake ikaturn upside down, utaona watakuwa wengi sana because hata wanawake wameanza kuchanuka, wanafanya rituals with these men. Nakawaambia sex inakwanga spiritual, you guys don't listen. Is it normal someone akuwe married for 20 years hajakufa? Sizo 20 years amekuwa akilala na bibi yake, kwani amekuwa wakiishi aje? Wamekuwa wakifanya hiyo kitu hata mchana usiku, mchana usiku. Ashaikufa? No. But that time you decide kuenda pale nje kupatana na mpango wa kando, oh, sijui nimekatamani for so long. Kidogo kidogo hata before hata kashot ka kwanza kamalizike, ushafika Sayuni. Because this person was doing a ritual. Wewe ulikuwa kwa akili anafanya mapenzi, but the other partner was doing a ritual. Send one. Let me tell you guys, nothing will stop it. Mungu atatetea. Ni kama mkulima anapoenda kwa shamba guys kupalilia mahindi. Huwa make sure anatoa every wind around mahindi zake ndo mahindi zisifanye nini, zisiharibike, sawa, ama hata zisikauke, zikose kuzaa. So anapalilia, anatoa ile weed zote, hizo uchafu zote anatoa kando ya mahindi. Na hivyo ndo Mungu akiamua kutetea the innocent ones, atatetea. Huyu principal wa St. Cecilia Masiku Girls pale Webuye, mwenye ameweza kufariki juu ya mwanamke kwa lodging, alikuwa anajienjoy na mpango wa kando wakati bibi yako nyumbani anapambana na life ya newborn. Bibi yake ameamua kuongea. Let me tell you, this was just a way of God protecting the innocent one. Bibi venye ameongea, it was painful, yes, but bibi ameweza kusema that wamekuwa married for 20 good years. Miaka 20 yote they have been married, okay? Not only that, Mungu akaweza kuwabariki na four kids. Last born sahi ana breastfeed. So huyu mwanaume anarukaruka kwa malodging na wanawake, bibi ana breastfeed. And you know what that means. Ni Muluya. Anajua kabisa about the cultures ambazo zinatendekea like Waafrika wote. He knew. He knew nikienda kucheat cheat hivi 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 naweza hata huwa mtoto mwenye bibi yangu ananyonyesha, because naenda nachanganya damu nje, nakuja nashika bibi yangu, nafanya na bibi yangu, naunguza mtoto. It might affect the child, kumletea kitu tunaitanga chira, and in that process mtoto hata anaweza fariki. Unaona? So Mungu akaamua kutokea na kutetea the innocent kid. Let me tell you, huyo mtoto mwenye Mungu ameweza kutetea anaweza turn out kukuwa mtu wa maana sana kwenye society. Anaweza turn out kukuwa a very very big person. That's why Mungu amemtetea, because Mungu alijua babake akiendelea kuingia lodging hivi na hawa mipango zake za kando, huyu mtoto atakufa. Wakati mtu anaanya ukiwa na mtoto mdogo, mtoto anaanza kugonjeka vitu hazieleweki. Ukienda hospitali unaambiwa ugonjwa ionekani, but on the other hand mtoto anahara, afya yake inadhoofika, ana lose weight. In that process ana lose hata maisha yake. The other day yule mtangazaji wa Radio Citizen, yule Mjaluo mwenye bado aliweza kukufa juu ya mwanamke kwa lodging, alikuwa juu ya mwanamke ambaye alikuwa anafanya kazi na yeye. Workmate. Mwenye aliweza kufa juu ya mwanamke, bibi alikuwa pregnant almost kuzaa. Na Mungu akajidhihirisha kutetea the innocent one, the kid. Mungu alijua kabisa huyu mtoto akizaliwa babake atacheat kabisa, ataendelea kuwanyanya na huyu mtoto atapoteza maisha yake. Mungu akaamua kutoa hii kitu inataka kuua mtoto, akatoa. Sasa huyu principal Mungu amemuondoa juu alikuwa ana focus sana na raha zake, ana ignore health ya mtoto. When you make choices, making choices zenye hazitakasirisha Mungu wakati mwingine. You might hurt your wife all the way venye unataka. Unaweza umiza bibi yako venye unataka kabisa. But once uko na mtoto mdogo bwana, stay away from kuwanyanya. Huyu bibi ako na pain.
But again, lazima akikaa chini anaona, hey, lakini huyu bwanangu alikuwa anataka kuniulia mtoto. And trust you me, mtoto atakuja first in everything. 20 years. Na huyu mwanaume hakuwa mubaya, huu principal at St. Cecilia hakuwa mubaya because zile sifa watu wanampea wazazi, student, workmates wake wanampea sifa mzuri. You understand? On Saturday ali held a meeting. Okay? He held a meeting with wazazi wa ile shule. Na ukienda kwa zile posti zimewekwa kwa social media about him kukufa, wale wazazi wana comment vizuri sana, he was a good person, alikuwa mtu wa watu, yani wanamkumbuka kwa mema. He was a good person. But Delila ni nani? Yeye akaamua kuseduce hivi na akaamua kuenda. Mwisho inatokea ati aliuliwa na pressure. Bibi yake kwa hizi miaka 20 ashaimpea pressure yenye itamuua kwa kitanda? Hapana. Ndio unasikianga mtu akidrive gari yake huwa anaidrive with care, anapitisha mabonde, anapitisha huku, lakini mtu akidrive gari ya mtu, ushaambiwa na mtu nisaidie gari, anagongesha ku, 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 without caring. Hiyo ndio ilifanyika. Alikuwa na bibi yake, bibi yake alikuwa anampeleka with care because hataki watoto wake wabaki babalesi, anampeleka polepole. Yeye akaamua kuenda kwa mtu huko nje, akampeleka one two pressure, hata before shot ya kwanza imalizike, pressure ikamumaliza. And watu mtafunguka macho wakati mtajua kwamba everyone nowadays anaweza tumia mapenzi for certain rituals. Even ladies wamechanuka siku hizi. You sleep with someone, life yako inaenda vibaya, sana sana kwa men. You sleep with someone, sana sana kwa wanaume. You sleep with a lady, biashara zako zinaisha, unafutwa kazi, life yako inaanza kuenda hivi hivi, udhoofika, family, mashida mingi mingi, ama hata unakufa kama hao wenye wanakufa juu ya wasichana, juu ya lodging. Some of these cases watu wana ignore, but hizi ni ma rituals zinafanywa. And saa hii ukianza kuuliza hapa nje mwanaume mwenye ashailala na mwanamke alafu life yake ikaturn upside down, utaona watakuwa wengi sana because hata wanawake wameanza kuchanuka, wanafanya rituals with these men. Nakawaambia sex inakuanga spiritual, you guys don't listen. Is it normal someone akuwe married for 20 years hajakufa? Si hizo 20 years amekuwa akilala na bibi yake, kwani amekuwa wakiishi aje? Wamekuwa wakifanya hiyo kitu hata mchana usiku, mchana usiku. Ashaikufa? No. But that time you decide kuenda pale nje kupatana na mpango wa kando, oh, sijui nimekatamani for so long. Kidogo kidogo hata before hata kashot ka kwanza kamalizike, ushafika Sayuni. Because this person was doing a ritual. Wewe ulikuwa kwa akili anafanya mapenzi, but the other partner was doing a ritual. But watu wanaignore sana hiyo kitu. Unafocus sana na tamaa zako za mwili more than what's happening in today's life. Hii Kenya mnaona watoto wanapotea daily. You think that iko very safe. Watu wamelearn a lot of ways za kumake rituals. You guys. Sometimes mnaambiwa usherati, usherati itamaliza. You people will not believe. Utadhani usherati ni ile ya kwenda tu kugonga 1 2 3 na nirudi kwangu. Nothing like that. Nothing like that. Mambo ya mapenzi hii ya kulalala na watu imeletea watu wengi sana mashida kwa life. Principal mzima ambaye anapewa sifa mzuri mzuri hivi, anaenda anajimaliza juu ya mwanamke wakati bibi yake ana breastfeed. Wakati bibi ana, na ni mtu ambaye ni Mluya mwenyewe anajua about culture za Kiluya. He knew. But akaignore. Sasa tuko hapa tunasema RIP, RIP. Eulogy itasema aje? Eh? Itasema aje? Alimalizwa na pressure. Pressure kuu kama pressure wote. Pressure ya kitandani akiwa na mpango wake wa kando. Mpango wake wa kando atashikwa, nilisikia ako arrested, but in few days this lady will be free. If alikuwa anafanya something spiritual. Hizi gereza za leo, hizi kesi za leo kotini, they don't do spiritual things. Wana kesingi physically, ile kesi inaonekana hapa na hapa. Huwa hawajaji mambo ya kiroho, no.
Ni kesi. So akipeleka kotini, makosa ikosekane, huyu mwanamke ataachiliwa, na of course hakuna makosa. Hakuna juu autopsy haijaonyesha huyu mwanaume alistruggleiwa tu akafariki. Haijaonyeshana aligongwa na kitu, haijaonyeshana, imeonyeshana ni pressure. Kwa hivyo ni kitu ilikuwa ndani ya mwili wake. On the other hand, it was a spiritual battle he was fighting na ikamshinda. Mkiacha usherati, let me tell you, tuko 2026, and if you people think that usherati, kama bado unafanya usherati in this 2020, imagine uko mbali, yaani uko mbali sana na dunia. Kama bado kuna watu wana practice usherati hapa na pale, ati kucheza with different peoples, you need to think a lot about yourself. Kitu itaokoa watu hii life ni sexual discipline. That will save you from anything. Sexual discipline itaokoa wengi sana. If hauna hiyo, hii dunia nayo hautawezana, sikufichi, hautawezana kabisa.